Karibu tena katika kipindi chetu cha Stories of Miracle. Anayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Joanita Mtahiwa. Katika studio zetu niko na dada Debora hapa ambaye Bwana amemtendea mambo makubwa katika maisha yake. Lakini kitu kimoja ambacho ninataka ukitambue, palipo na Bwana hakuna jambo lolote linaloshindikana. Dada Debora, karibu sana katika studio zetu.
Amina.
Amina. Ninaomba nikukaribishe ili uweze kusema na mpenzi mtazamaji wetu, atajifunza kitu hapo alipo na yeye huenda akakutana na nguvu za Bwana. Ni nini ambacho Mungu alikutendea?
Kwa majina naitwa Debora Silas.
Ndio.
Ni mshirika wa Maisha ya Ushindi.
Ndio.
Nilikuwa nimekuja kwenye ibada na nilikuja nikiwa nasumbuliwa na tumbo, ila baada ya ibada mchungaji akawa ameita wagonjwa.
Amen. Ndio. Ndio.
Wakati akawa ametaja kuna mwanamke mmoja anasumbuliwa na tumbo ubavu mmoja mkono wa kushoto. Nilikuwa ni mimi, nikainuka, nikawa nimekuja mbele.
Ni nani upo hapa unasikia maumivu ya tumbo upande wa kushoto?
Baada ya hapo nikaanza kufanyiwa maombi.
Kabla ya maombi, tumbo hilo lilikuuma kwa sababu gani?
Baada ya kuwa nimefanyia operation
Ulifanyia operation ndipo maumivu yakaanza.
ndipo maumivu yalipoanzia hapo,
Nalala upande mmoja, upande mmoja wa kushoto haufanyi kazi muda mrefu. Siwezi kufanya chochote upande huu. Nyama za ndani zinakuwa zinauma.
Yalianzaje?
Baada ya kuwa nimefanya operation.
Baada ya kufanya operation.
Na maumivu hayo ulidumu nayo kwa muda gani?
ndani ya miezi 6.
Miezi 6.
Yeah.
Ndipo ulipokuja kanisani na mchungaji akaita mtu anaumwa ubavu mmoja.
Ubavu mmoja. Ehe,
Okay, eh?
nikawa nimefika hapa nikaanza kufanyiwa maombi. Lakini wakati ananifanyia maombi nilisikia maumivu makali zaidi. Chembe ya moyo ikawa inanibana. Na maana nilisikia kama kuna mtu amechukua kiwembe kachanja kwenye ule mshono.
Wakati naomba kuna kama kitu kama mtu kachukua kiwembe kachana kwenye mshono.
Ndio.
Nikasikia maumivu makali, chembe ya moyo ikawa inabana sana.
Aha.
Ila sasa hivi najisikia mwepesi.
Ukasikia mwepesi.
Na ile nguvu ambayo nilikuwa naisikia mwilini, nikaanza kusikia joto ndani ya tumbo, nikasikia ubaridi, sio moto tena, nikasikia ubaridi.
Ndio.
Nikaanza kuinama, nainuka, nainama, nainuka. Baada ya hapo maumivu yale yakawa yamekata kabisa.
Kwa hiyo wakati tumbo linakuuma ulikuwa hauwezi kuinama wala kuinuka.
Nilikuwa siwezi.
Na kitu gani tena kingine ambacho ulikuwa huwezi kukifanya?
Nilikuwa siwezi kulala chali, nilikuwa siwezi kulalia tumbo, lakini na nilikuwa siwezi kulalia ubavu huo.
Huo ambao ulikuwa unauma.
Huo ubavu ambao ulikuwa unaniuma karibia mwezi mzima. Ila baada na nilifika na ulalia
Sasa kwa hiyo baada ya maombezi unaweza kuinama, unaweza kuinuka, unaweza kulalia ubavu, tumbo.
tumbo.
Hebu ninaomba unisaidie kufanya hayo mazoezi ambayo ulikuwa huwezi kufanya. Karibu. Inama hivi na huku. Amina. Karibu kwenye kiti. Mpenzi mtazamaji wangu, umeona mambo makubwa ambayo Bwana anayatenda kwenye maisha ya mtu. Ninakukaribisha katika kanisa la Maisha ya Ushindi uweze kukutana na mtumishi wa Mungu Bishop John Bagenyeka ili uweze kukutana na mkono wa Bwana na maumivu yako ama jambo lolote ambalo linakusumbua kwenye maisha yako liweze kutoweshwa kabisa. Haleluya. Karibu sana, kanisa letu liko hapa External. Wakati unatoka Ubungo unashuka External mita chache kabisa hapo mbele utakutana na kanisa letu mkono wa kushoto. Na kama unatokea Buguruni, shuka kituo cha External, rudi nyuma kidogo, alafu vuka mkono wa kushoto utaliona kanisa letu liko barabarani. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0715939495. Pia katika mitandao yetu ya kijamii tuko Facebook, wewe andika John Bagenyeka utapata kule mambo mengi ambayo Bwana anayatenda. Asante.